We can build our own economy sisi wenyewe pia. Hata kama ni barabara tunatangaza barabara ina kilomita 50. Hii barabara ina madaraja mawili. Tunasema katika component hii madaraja mawili tunatangaza local contractors wa design wajenge. Hii barabara ina mizani. Local contractor a design ajenge mzani. Baada ya mwaka, miaka miwili, miaka mitatu wanaanza kujenga wenyewe barabara na mabenki yetu ya waamini. Sasa tumefikia mahala consultants wa barabara toka Uganda. Kwani hatushindani sisi Uganda? Consultants wa barabara kutoka Southern Sudan. Southern Sudan can Southern Sudan compete with us? No. Wakandarasi tulionao wazawa wapo wazuri. Ndio maana nimewambia samaki mmoja akioza, toa huyu aliyeoza tupa, uweze kutupa samaki wote. Tuna consultants wazuri lakini huenda wapate access. Kwa hiyo wanabaki wanasema kwamba sasa ile miradi matokeo yake sasa unampa mtu consultants wa nje, anakuja hapa anagawa kazi kwa consultants wa ndani, ndiye anayefanyia ile kazi, afu anabaki tu amejiegesha na kazi yake Dar es Salaam. Lakini ingine kama ambao umeona yule mtu wa hovyo tu anayejenga daraja anayejenga barabara yetu ya kwenda Ludewa, hela umempa, afu anakuambia mimi sirudi site kwa sababu kuna mahara unanidai. Yesi tumekupa hela yetu ya barabara ya Njombe Ludewa, we hurudi kwa sababu kuna mahara. Wewe mwenyewe utamani kumtandika viboko, eh? Hayuko site, lakini wewe hela sisi tumempa. Anatuambia mimi bana kurudi, mimi kuna sehemu nilijenga huko bado hamjanilipa.
Mikataba miwili tofauti.
Vitu vitu tofauti. Sasa ndio hiyo inakupa kwamba kwa nini tunafika hapa. Tujenge uwezo wa watu wetu wa ndani. Bora tuite makampuni ya Kitanzania kufanya kazi vizuri, tuite mabenki ambayo yanathibitisha kwamba wao wamefanya vizuri hawana default. Tuambie mabenki tunataka kuanza utekelezaji wa bajeti ya miaka 3 inayokuja kwenye ujenzi, wapeni hawa nguvu. Wapeni hawa nguvu. Ni swala la kufikiri tu. Kwa sababu ni kama sisi tunachukua askari tunapeleka kwenye nchi zingine kwenda kusaidia kwenye amani. Alafu ile nchi ikipata amani anakuja Mchina anaomba kazi ya kujenga. Anakuja WFP anaomba kazi ya kusupply chakula. Ila sisi tumepeleka askari wetu kule kwa ajili ya kulinda amani. Wewe lazima for future thinking iwe both. Tunakupa askari wanakulindia amani. Ukiseto wakandarasi wa Tanzania NMB wana finance. Tunapasua barabara zako tunakujengea. NFRA ya Tanzania inapeleka chakula ndio inakuwa WFP. Ni swala la mtazamo tu.